Kwingineko, Rais wa Ukraine VolodymyrZelensky ameweza kupongeza mabadiliko makubwa ya msimamo wa Rais DonaldTrump, akisema anaelewa kuwa Marekani iko tayari kuipa Ukraine dhamana ya usalama baada ya vita kumalizika. Matamshi ya Zelensky yamekuja baada ya Rais wa Marekani DonaldTrump kusema Kiev inaweza kulitwaa tena eneo lake lililopo chini ya udhibiti wa Urusi na kuwa katika hali yake awali, yakiwa ni mabadiliko makubwa katika msimamo wake kuhusu vita na Urusi. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la Truth Social, Trump amesema Ukraine inaweza kurudisha mipaka ya asili kutoka mahali ambapo vita hivi vilianza kwa msaada wa Ulaya na NATO, kutokana na shinikizo la kiuchumi baya linaloikabili Urusi. Alipoulizwa mapema na mwandishi wa habari kama angetaka nchi wanachama wa NATO zizitungue ndege za Urusi iwapo zitaingia kwenye anga yao, Trump alisema, "Ndiyo, ninafanya hivyo." Trump ameongeza kuwa Ukraine inaweza labda hata kwenda mbali zaidi ya hapo, lakini hakutaja alichokuwa akirejelea. Maoni yake yamekuja baada ya mazungumzo na Rais wa Ukraine VolodymyrZelensky yaliyofanyika baada ya Trump kulihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York siku ya jana Jumapili. Trump amerudia kuelezea nia yake ya kumaliza vita, lakini hapo awali alionya kwamba mchakato huu unaweza kuhusisha Ukraine kutoa eneo fulani, matokeo ambayo Zelensky amekuwa akiyakataa mara kwa mara. Pia hakutaja jina la Crimea ambalo lilivamiwa na kutwaliwa na Urusi mwaka wa 2014. Urusi ilizindua uvamizi wake kamili wa Ukraine mnamo 2022. Trump alisema msimamo wake umebadilika baada ya kuelewa kikamilifu hali ya kijeshi na kiuchumi ya Urusi na Ukraine ilivyokuwa kwa sasa. Putin na Urusi wako katika matatizo makubwa ya kiuchumi na huu ni wakati wa Ukraine kuchukua hatua, aliongeza, akitaja Urusi kama paper tiger, akimaanisha kuwa ni taifa lenye nguvu lakini limedhoofu kwa sababu lina matatizo makubwa ya kiuchumi. Akizungumza na Fox News, Zelensky alisema, nadhani ukweli kwamba Putin alikuwa akimdanganya Rais Trump mara nyingi. Nasi tutakuwa tunasikiliza zaidi ni kitu gani Takizo ametuambia Zelensky kuhusu mambo hayo. Swahili Time, Dunia Darubini.